Tunaitikia milele amina. Itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wapendwa, niko hapa kusema juu ya Valentini. Sikukuu ya Mtakatifu Valentini ni sikukuu ya kikanisa. Kanisa linasherekea watakatifu wawili wanaoitwa Mtakatifu Valentini. Mmoja anaitwa Mtakatifu Valentini wa Terni, anatokea upendo wa kimahusiano. Na kuanzia kwenye karne ya 19 watu wakawa wanaanza kutumiana kadi za salamu za kutakiana matashi mema, lakini zaidi sana ikawa inahusisha watu wenye mahusiano au watu wa ndoa au watu wa chumba. Na moja ya ishara zinazotumika ni ishara ya moyo ambao watu wengi wanaandika. Wale ambao walikuwa wanaandika barua, siku hizi watu waandiki barua, walikuwa wanaandika alafu wanaweka pale moyo, alafu wanaweka na mkuki. Aliyekuwa wa kwanza kuandika hivi alikuwa ni Mtakatifu Valentini. Alafu alizoea kuvaa pete ambayo ile pete ilikuwa na rangi, ilikuwa ina picha ya ndege fulani anaitwa Cupid, ambayo wanamhusianisha vile vile na ni ndege ambaye ana mapenzi ya dhati. Kwa sababu hiyo watu wakamchukulia Mtakatifu Valentini kama ni mtakatifu. Na hata hivyo jimbo la Terni kule Italia wanaliita jimbo la wapendanao. Kwa sababu hiyo kanisa linasherehekea hii sikukuu kwa sababu hiyo, lakini kubwa zaidi kutokana na ishara ya moyo, vile vile Mtakatifu ya thamani pale msalabani. Pili, siku ya Mtakatifu Valentini ni siku vile vile ya kuwaombea wagonjwa wa kifafa, kwa sababu Mtakatifu Valentini alikuwa vile vile ni tabibu, lakini alipewa karama ya kuponya wagonjwa wa kifafa. Na mwisho, Mtakatifu Valentini vile vile ni msimamizi wa watunza mazingira wanaofuga nyuki. Kwa hiyo siku hiyo vile vile tunakumbushwa kutunza mazingira. Kwetu sisi, moja ambalo kubwa tunalolizingatia na kulisherehekea, pamoja kwamba sikukuu imechukua zaidi mfumo wa kijamii, ni kwamba tunasherehekea zawadi moja kubwa sana ambayo Mungu ametujalia sisi, zawadi ya mwenza. Moja ya zawadi ambazo zilimfurahisha mwanadamu kwa mara ya kwanza ni zawadi ya kumpata mwenza. Adamu alipokuwa peke yake alikuwa kimya sana, lakini alipompata Eva akasema, sasa huyu ndiye huyu hapa, sasa umemaliza kazi, ndiye yeye. Kwa hiyo ni sikukuu ya kufurahia mwenza. Maanake ni kinyume na wale wengine wote, na tunapata sifa moja ya mwanadamu kwamba mwanadamu anahusiana na mwanadamu mwingine na si kuhusiana na mbwa, paka na vitu vingine. Hapana, mwanadamu anahusiana na mwanadamu. Kwa hiyo sisi tunasherehekea zawadi hiyo ya kuhusiana na wanadamu wengine. Kwa hiyo nawapenda sana na nawatakia Valentine Day wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Hiyo na ndiyo maana sitawahoji kwa sababu sio siku ya kuhoji. Bila shaka mpaka wamechukua hatua, wamefika hapa, wamefikiri sana na wako makini na wanamaanisha, ndio maana wako wachache. Daima natumia mfano wa yule wa Koidi, amemaliza nafikiri mwaka jana mwaka juzi, ambaye alikuja hapa peke yake na mwenzake, pea moja tu, na kweli walifunga ndoa, na nishawaambia, walishaniambia wamepata mtoto, walipata mtoto. Ninaamini pia hata kwa ajili ya hawa basi itakuwa hivyo. Baadaye watajaza fomu kama nilivyosema, nitawaingiza kwenye kitabu maalum, na hiyo fomu nitaijaza, wataipeleka kwenye parokia wanakotoka ili kuwajulisha kule kwamba wana hatua fulani, na wazazi wao wajue kwamba mwanangu yupo katika hatua hii, sio mambo ya kificho tena. Na hii naomba iwasaidie ninyi ambao mna mahusiano ya kificho ambayo kwa sehemu kubwa inawapotezea nafasi, inawapotezea muda. Usifanye vitu vya vificho. Nafikiri message imefika. Basi nina imani sisemi zaidi.
Hawa wameamua. Kuna wawili hapa wenzi wao hawapo hapa, lakini huko kinajulikana, wanajua kwamba wapo. Kwa hiyo msione kwamba mbona wako pungufu, wako nimeshaongea nao tayari. Kwa hiyo wenzi wao wako huko walipo, na kuna maandalizi yanafanyika. Naomba tushamaliza hapa tutaonana. Basi naomba niwape baraka, tuombe. Mwenyezi Mungu, tangu mwanzo umemuumba mwanadamu tena katika sura na mfano wako, ukamwagiza mwanadamu akutumikie, sio peke yake, Adamu na Eva. Na hao vijana wako njiani, wako safarini kutimiza lile lengo ambalo Mwenyezi Mungu umeliagiza katika maandiko matakatifu. Tunaomba baraka katika safari yao, wawe na uvumilivu, waendelee kufahamiana, waendelee kukutumainia wewe, waendelee kukaa katika umoja, upendo na mshikamano na wewe, ili walioianza hatua walioifikia ikafikie siku ya kusimama altareni sasa na kufanya maagano ya ndoa takatifu. Nawaombea utulivu, nawaombea msimamo pia, nawaombea afya njema. Mwenyezi Mungu uwalinde na waongoze, kila mmoja ampokee mwingine na wasaidiane kufikia lengo ambalo wanalitamani katika maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Jambo hili tumelizungumza katika kikao cha dekania juu ya mambo ya maandalizi ya ndoa. Kwa hiyo katika dekania yetu ya Mtakatifu Petro, parokia ya Makole ndiyo imeteuliwa kuwa kituo cha mafundisho ya ndoa. Kwa hiyo tutakapopanga utaratibu huo, nitawaomba hawa kwa nafasi wafike pia kule kwa ajili ya mafundisho, na hii itakuwa ni mafundisho endelevu mpaka watakapofunga ndoa, mpaka watakapofunga ndoa, ili tutendee haki hii taasisi ya ndoa pia. Basi hilo tunamshukuru Mungu tumemaliza. Naomba kualika watawa please, wale ambao wamejiandaa, lakini wote mngekuja hapa mbele, mamlezi na wanovisi na watawa.